Ya kwamba kila aina ya vifungo, kila Jeriko iliyofungwa, leo hii ndio siku ya kuifungua. Leo hii tunaingia kwa destiny. Leo hii kuna mahali tunaenda. Wamefunga. Mande niliambia mtu, tangu corona ilianza mwezi wa 7 mwisho ndio ilikuwa mwezi ambao ilikuwa na ukame, sijui kama ilikuwa ni kwangu tu. Tangu corona imeanza mwezi wa 7 mwisho ndio pesa ilipotea kabisa. Tangu corona imeanza, kesi za corona ziliinuka mwezi wa 7 mwisho. Ndio hesabu za watu ilikuwa nyingi Kenya hii. Mpaka kanisa ikajua kwamba tutafungwa tena. Kumbe tulikuwa tunaongea kufungwa, mbinguni wako wanaongea kufungua. Si maana tujae huku sana. Sisi wenye tunajielewa hata tuingie kwa ibada. Tukikosa hii sisi wengine tutakufa. Kukosa kuabudu ni shida. Iko na stress, lakini wacha tuabudu. Auelewe. Kwamba pastor, niko na pastor waliniambia, "Hey, kanisa tena inafunguliwa pastor." Nilikuwa nishaona kwa hii corona, mimi naenda konda. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba kanisa ikifungwa ndio mapasta watakonda. Kumbe wakati ilifungwa ndio mapasta walikonda. Ndio mapasta walinona. Ikifungua stress inaanza. Hautaelewa. Kuja kijana wangu, kuja nifanye kitu. Oh, Lamek, kuja. Kuja tu Lamek. Oh, Lamek, brother Lamek. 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 Nataka wewe usalimie mzee. Wewe mpatie mkono babako. Lamek, unapendaka sana Robert. Enda msalimu tu. Mwambie jambo baba. Unamkaribia hapo, unamfikia. Msalimu sasa. Kwa sababu ya vifungo, nabii anaweza ongea maneno elfu kwa Lameki, lakini Lameki kuona hapo itakuwa vigumu. Nasema hivi, kwa sababu ya vifungo tunaweza pata prophecy, na prophecy ni ya kweli, lakini kama hatujafunguliwa hatutaona neema. Na ninasema ya kwamba Jeriko ilikuwa imefungwa. Jeriko ilifungwa. Niongee haraka haraka vifungo, nguvu ya kuifungua. Weza kuchunga utakatifu ili kwamba milango isichelewe. Hawa wapelelezi walifaulu kujizuia. Watu ambao wataishi na vifungo ni watu ambao wanashindwa kuwa watakatifu. Pili, sikia sauti aliyekutuma. Umetumwa ama umeambiwa nini? Na amani yasingelipona bila kusikia sauti ya nabii. Nabii anaweza kuwa ni nabii wa kweli, lakini hakuna ukweli kwa mtu ambaye ni masikio ngumu, kichwa ngumu. Kanisa ya kichwa ngumu haiwezi inuliwa. Hata kama tuko na Mungu hapa. Ona kwenye jamani nimetafutia baba yake. Na walikuwa kwa laini moja naye. Na huyu ni msomi. Huyu yuko chuo. Ha? Si yuko chuo? Si kama hajui English, lakini hakuna usomi ukifungwa. Hakuna English kama uko na vifungo. Tuko sawa sawa? Kama kuna vifungo kwa maisha yako, hakuna, utaonekana kama ni unachanganyikiwa, lakini si shida yako, shida ni vifungo. Jeriko ni mzuri na lazima tuingie, lakini na vifungo. Lameki ni mzuri lakini ana vifungo. Ili kwamba aone baba yake vizuri na asimtafutie huku, huku anaenda kwa instrument. Ni kupata mtu atakayefungua Jeriko. Babako yuko humu? Ulimwacha huko. Mungu akubariki Lameki. Piga makofi kwa ajili yake. Haleluya. Na hakuna siri nyingine isipokuwa Simama kwa miguu yako. Hakuna siri nyingine isipokuwa furaha. Wakikuongea wewe furahi. Wakikutengenezea neno ya uongo wewe furahi. Kumbuka kwamba Yesu amesema kitu kimoja ambacho ni kigumu sana, atakayekupiga kofi kwa pande hii umgeuzie pande nyingine. Sijui kama nani yuko tayari hapa.